Okay, wana ukisikia mwenge za kichwa, Kariakoo za kichwa, Bagamoyo za kichwa, Kawe za kichwa, basi si mwingine bali ni huyu hapa mtu wa Mjegeje ama mzee wa Mjegeje kutoka pale Bagamoyo. Bwana, kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inaenda kuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide na huyu si mwingine bali ni mtu mzima Rajabu Mkali ama Harmonize amefurahi kwelikweli baada ya tukio hili kutendeka katika siku ya leo katika mitandao ya kijamii na katika maisha halisi ya mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, siku ya leo kuna habari hii ya moto, na hii habari nitaenda kuhusisha watu wakubwa watatu. Hapa nitaenda kumzungumzia mzee wa Mjegeje, pia vile vile nitaenda kumzungumzia Harmonize, na pia vile vile nitagusia kwa mbali mtu mzima Diamondplatnumz akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya WCB. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, msio kaka msio mjomba, mwambie Eli Chapo yuko on air kuletea hii habari ya moto kwelikweli kuhusu hao watu watatu, Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, Rajabu Mkali ama Harmonize na mzee wa Mjegeje kutoka pale mjini Bagamoyo. Bwana, tukianza hii habari nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya mziki wa Bongo Flava ufike mbali zaidi ni kuweka vitu vya kitofauti kabisa katika video ambazo umekuwa wakiziendesha ama wakizifanya wakurugenzi au wakubwa wa mziki huu wa Bongo Flava katika video zao hizi za kisasa hivi, yani inazungumzia katika mwaka huu 2022. Ukiangalia vizuri katika video hii mpya kabisa ya mtu mzima Harmonize, hii video hii ya mwaka wangu, ukiangalia video ambayo inavyoanza utagundua ndani yake mule kuna vitu vya kitofauti kabisa ambavyo ni ubunifu ambao mtu mzima Harmonize amekuwa akiutumia mara kwa mara na akionyesha wazi kabisa amekuwa mbunifu ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022, na anahitaji game hili la Bongo Flava lifike mbali zaidi. Ukiangalia katika hii video ya mwaka wangu ya mtu mzima Harmonize utagundua kwamba ndani yake kuna Baraka Mpenja, na pia ndani yake humo kuna mzee wa Mjegeje. Bwana, hii video imeanza kuua kweli kweli, na mpaka hivi ninavyoongea na wewe imeshika namba moja on trend katika mtandao ule wa YouTube, na inaonyesha wazi kabisa kwamba video hii imetake over na imetake hisia nyingi sana za mashabiki wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania na katika bara zima hili la Afrika. Sasa ukiangalia katika video hii utagundua kwamba kuna vitu vya kitofauti ambavyo mtu mzima Harmonize ameviweka humu ndani kwenye hii video, ili mradi mtu akiangalia asikie burudani na aweze kuangalia tena tena na tena, na aweze kumwambia mwenzake akaangalia video hii ya mtu mzima Harmonize ya mwaka wangu. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinasaidia mziki huu wa Bongo Flava kufika mbali zaidi, kwa sababu watu wanakuwa bunifu na wanamuziki wanakuwa bunifu katika video ambazo wanazitoa katika miaka hii ya karibuni, na kadri miaka inazidi kwenda basi wanazidi kuwa bunifu katika upangiliaji wa video zao na katika kutengeneza hizi nyimbo ambazo zimekuwa zikiwa zina bang katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo bwana, kuna hii habari ambayo watu wengi wameshangaa kuona katika mitandao ya kijamii, na pia nimekuwa ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikikuletea habari hii ili mradi uweze kuelewa kila kitu ambacho kinaendelea katika nchi hii ya Tanzania katika upande mzima wa entertainment ama burudani katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo bwana, siku ya jana tulifanya interview na mzee wa Mjegeje. Tulifanya interview mzee wa Mjegeje tukamuuliza maswali kadhaa kadhaa ili mradi aweze kudadavulia vizuri jinsi ambavyo alipata ugumu kushiriki katika video ya mtu mzima Harmonize, kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kushiriki katika video kubwa ya msanii mkubwa kama yule Harmonize ama Rajabu Kalitembo, mkurugenzi huyo wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa tulipiga story na mbili tatu na mtu mzima mzee wa Mjegeje na akatuelezea mawili matatu kuhusu ugumu ambao amepata katika video hiyo ya alikuwa akishuti ya mzee Harmonize ya mwaka wangu, na tunawaza kabisa kwamba na kitu gani ambacho alipenda katika video hiyo ya mwaka wangu. Sasa tulipiga story mbili tatu na tulimuuliza maswali kwamba vipi ugumu ambao umepata kupitia video hii ya mtu mzima Harmonize ya mwaka wangu ambayo imetoka ndani ya mwaka huo mpya kabisa wa 2022. Kama yeye mzee Mjegeje alisema kwamba ugumu upo kawaida na ugumu upo kwenye kila kazi, hivyo basi unahitajika uvumilivu na kujitoa katika kazi ambayo umekuwa ukiichagua ama ukifanya ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Hivyo basi ugumu ulikuwepo na ugumu ni wa kawaida na ni jambo ambalo lipo katika kila kazi ya binadamu ambayo anaifanya katika maisha yake halisi kabisa. Sasa jambo la pili ni hili swala ambalo alilipwa shilingi ngapi?
mpaka kufanya video hii na mtu mzima Harmonize katika video hii ya mwaka wangu. Kwenye swala hilo bwana la fedha ama malipo, alikuwa kidogo babaifu, yani ya kuweka wazi kabisa kwamba ni figa ngapi ama ni shilingi ngapi ameweza kupewa na mtu mzima Harmonize ili mradi kuperform video yake hiyo ama kushiriki video yake hiyo ya mwaka wangu katika mziki huo mzuri wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Sasa swali la mwisho ambalo limeibua maswali mengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii ni hili swali ambalo limuuliza kwamba wewe msanii gani ambao umekuwa ukiappreciate kazi zake na umekuwa ukipenda kwelikweli kufanya kazi naye katika mziki huu wa Bongo Flava na katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Yeye kama yeye mtu mzima mzee wa Mjegeje kutoka pale Bagamoyo alisema kwamba yeye kama yeye anafurahia sana kufanya kazi na mtu mzima Harmonize. Anaona wazi kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye mziki wake utafika mbali zaidi katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, na mziki wake umekuwa akiupenda tangia huko zamani kabla hajaanza kufanya kazi hizi za sanaa ama kufanya kazi hizi za kuigiza. Bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akipendwa na watu wengi, yani watoto, wa vijana, wa mama, watu wazima na mpaka wazee wamekuwa wakiappreciate kazi anazofanya mtu mzima Harmonize katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa mzee wa Mjegeje alisema kwamba yeye kama yeye ana wasanii wake wakubwa wawili ambao anawapenda kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Alitutajia pale, na hili ni swala ambalo watu wengi ambao liliwachanganya kweli kweli kuhusu kutaja hao wasanii ambao walikuwa anawapenda yeye mzee wa Mjegeje katika muziki huu wa Bongo Flava. Msanii wa kwanza ambaye alikuwa akimpenda kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava basi si mwingine ni mtu mzima Rajabu Bakari ama Harmonize, na pia vile vile akisema kwamba anafurahi kweli kweli kufanya kazi na mtu mzima Harmonize na anapenda ijitokeze nafasi nyingine aweze kufanya kazi naye tena mtu mzima huyu Harmonize. Msanii wa pili ni Alikiba King Kiba kutoka pale Magomeni, mkurugenzi wa record label ya King Music. Sasa msanii wa tatu ambaye amekuwa ampendi kabisa na apenda kusikia ngoma zake kabisa kabisa ni huyu hapa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB, akiwa kama mkurugenzi wa lebo ile ya WCB mitaa ile ya Mbezi Beach. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Harmonize unapendwa na rika lote, lakini mziki wa Alikiba pia unapendwa na rika lote, lakini kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz umekuwa ni mziki ambao umependwa na rika fulani, yani rika lile la vijana, lakini kwa upande mzima wa watu wazima wamekuwa hawapendi kabisa mziki anaofanya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, hao ni maoni ya mashabiki na ni maoni ambayo amekuwa akitoa mtu mzima mzee wa Mjegeje kutoka pale mjini Bagamoyo. Nafahamu kwamba Bagamoyo ni mji ambao umekuwa ni wa kale ama ni mji wa kihistoria. Hivi basi kunapatikana wazee wengi katika miji ile ya Bagamoyo na katika viungo vyake vile vya katika jiji lile la Bagamoyo. Hivi basi mzee Mjegeje amesema kwamba watu wengi wa Bagamoyo wamekuwa hawapendi sana muziki anaofanya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, na wanapenda sana, wana appreciate kile kitu ambacho anafanya mtu mzima Harmonize katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivyo wanamwombea dua na wako nyuma yake kumsimamia kwenye kila kitu na kwenye kila mziki wake anaofanya, basi ufike mbali katika game hili la muziki wa Bongo Flava na katika nchi hii ya Tanzania, aweze kuinua na akawe mbele zaidi katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni kipenzi cha watu na kipenzi ambacho watu wengi wamekuwa wakipenda muziki wake ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Ukiwa kama mdau, kisha comment yako swali, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.